E bana, nimekutana na Mtesi na kama unavyojua bwana, sasa hivi mitandaoni kwenye Instagram, kwenye Facebook, TikTok, sasa hivi talk of the town ni kuhusiana na kupata kale ka ankali ka taifa. Tunafahamu pia moja kati ya story ambayo pia ina trend sana ni kuhusiana na dada yetu Tanzania sweetheart Wema Sepetu kujipatia mtoto na mastori mengi sana. Baba Lola Whozu amepata kale ka ankali. Kwanza Mtesi kama Mtesi, kwema?
Ah, mimi siitwi Mtesi.
Wewe ni nani?
Naitwa Auntie Olie.
Auntie?
Auntie Olie.
Ndio jina lako jipya mjini.
Yes, ndo kwa sasa hivi naitwa kwa kipindi hichi mpaka baby boy wetu atakapotimiza mwaka mzima.
Auntie Olie.
Yes.
Uko vizuri?
Ah, niko vizuri kabisa, tuna furaha.
Na furaha eh?
Yeah.
Kwanza tuambie furaha yako so far ulivyosikia taarifa kwamba Wema amejifungua. Ulikuwa so excited kwa namna gani? Hem, tuambie na jina lile?
Auntie Olie.
Auntie Olie, tuambie.
Kwanza nilikuwa na furaha baada ya kusikia Wema ni mjamzito. Nakumbuka nilipata taarifa ya Wema ni mjamzito, nikakupigia nikamwambia wewe Roja, yani shemeji yako Wema ni mjamzito, mbona uniambii? Mpaka napewa naambiwa na watu, naambiwa wewe mbona hizi taarifa napewa sana? Ah, nikasema kama Wema ni mjamzito Mwenyezi Mungu amsaidie sana aweze kujifungua salama. Nilisema tu hivyo, na kila mtu ambaye alisikia taarifa Wema ni mjamzito alimuombea mema. Hakuna ambaye alikuwa anachukia kwa Wema kupata ujauzito. Kwa hiyo yani nimefurahi sana, nimefurahi sana sana. Najua watu wengi wana maswali na mimi niko hapa kuyajibu maswali yao.
Auntie Olie.
Auntie Olie nazungumza.
Auntie Olie, kama ulivyosema kwamba bana watu wengi wanatamani kusikia maswali kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao. Swali la kwanza ambalo pia mimi nimekutana nalo nikasema nikikutana na Auntie Olie lazima nimuulize kuhusiana na story ambayo pia imetrend baada ya Wema Sepetu kujifungua mtoto na nini, watu wanasema oh, ile mimba sio ilikuwa ni feki, alikuwa amevalishwa madude, sio aliyebeba mimba ni mwanamke mwingine, sio mara rudisha wewe, marudisha mtoto wa watu, sio na nini na nini.
Mara anadaiwa amempora mtoto.
Auntie Olie, kwa sababu huko hapa kwanza hii taarifa wewe ulivyokutana nayo mitandaoni, watu wanasema ile mimba ni feki, wewe kwanza ulichukuliaje? Hem, tuthibitishe hili bwana.
Mimi tunahangaika kuwajibu watu wote, afu nimekuja kugundua watu wengi ambao wanasema mimba ni feki hawajawahi kubeba ujauzito. Na maswali yamekuwa mengi sana, oh, mimba amebeba Wema amebeba mimba feki, ni kwa sababu hawajaona kavimba pua, hawajaona sijui akitema mate, hawajaona sijui mstari, ndio sababu wanazotoa. Lakini wajue sasa hivi dunia imebadilika sana. Uzungu umekuwa umetake over kwenye maisha ya Watanzania. Wewe kama ni mtu ambaye uko kajambanani huko, ufuatilii dunia inaendaje, teknolojia upande wa hospitalini, teknolojia upande wa vitu vya digital, yani kila kitu kimebadilika. Tofauti na sasa hivi ukienda hospitali ni tofauti na zamani mtu wa 2000 alivyoenda hospitali. Kwa hiyo mimi nimeshangaa sana kuona watu wanasema wanamdai Wema kuona amevimba sijui pua sijui uso. Na wauliza Priscilla walimuona amevimba sehemu yoyote, pua labda imekuwa kubwa, waliwahi kumuona hivi? Ushawahi kuona picha ya Priscilla amevimba pua?
Sijawahi.
Hujawahi eh? Sasa ndo nataka niwaambie kwamba sasa hivi teknolojia imebadilika. Mtoto anapokuwa tumboni kwa mama, akishamaliza kuwa organized, akisha toa kila kitu kinachoonekana, yani kila kitu kinachojengeka kikishakamilika tumboni, basi ujue mtoto ana uwezo wa kutoka na kusurvive. Kwa sasa hivi teknolojia sasa hivi, na unaangalia na hospitali ambayo inaweza kufanya hivyo vitu. Jamani, hospitali walienda Wema ni safe. Ile hospitali haiwezi kukaa pamoja na Wema eti tugae tudanganye Watanzania hivi, oh, kwamba hajapata mimba tuibe mtoto huko. Haiwezi kuhusika. Hospitali kubwa ile. Gharama za kukaa pale zinaeleweka. Yaani uchukue kitanda tu ukae uzalishwe sio chini ya milioni 6. Sasa Wema ashirikiane na hospitali kubwa kama ile kujaribia brand yao ya hospitali kwa sababu ya kuigiza. Kwa hiyo ni watoto wadogo ambao hawafikiri chochote, wao wanahisi kwamba mimba sasa hivi ni mpaka uvimbe, yani mimba sasa hivi ni mpaka ufikishe miezi 9 ndio mtoto azaliwe. Hapana, mimba ya Wema haijatimiza miezi 9. Mtoto ameshakamilika, kuna wiki ikifika, sijui wiki ya 36, 37, mtoto anaweza kufanyia operation na akatoka na akasurvive vizuri kama watoto wengine. Ndivyo alivyofanya hivyo Priscilla, na alichokifanya Priscilla ndo amekifanya Wema Sepetu.
Yeah, haijatimiza miezi 9. Kuna kutimiza unavotoka ule unamaliza wiki ya mwezi wa 8, unaingia mwezi wa 9. Ule mwezi wa 9 kuna hizi wiki 4 za mwisho za kumalizia pale. Ukiangalia hata mimba ya Zai Kijiwe Nongwa, ile ndio imefikisha miezi 9 na zile wiki 4 zote kazimaliza. Kwa sababu kama una changamoto una uwezo wa kubeba miezi 9 au tukamaliza. Lakini kama uko so excited na unatamani tu kupumzika, umechoka kubeba mimba, unaweza ukamtoa mtoto na akawa kama mtoto wa kawaida. Kwa hiyo Zai Kijiwe Nongwa ukimwangalia tumbo lake, ile wiki 9 za mwisho waga tumbo linashuka chini. Kwa hiyo Wema hajafikiria hicho kipindi, na tumbo linavyoshuka chini ndo mabadiliko ya mwili yanatokea, unavimba, pua inakuwa, sura inatuna. Kwa hiyo Wema hajakutana na changamoto kama hizo. Alafu kuhusu swala la kuwa na furaha, sijui kuwa na nguvu, amekaa kitandani.
Na mimi nilikuwa naelekea huko ehe, wanasema oh, kwa nini alikuwa alivyojifungua akaonekana amechangamka, sio na nini.
Ehe. Operation, jamani wanawake tunajidekeza. Hakuna maumivu yasiyovumilika. Yaani kuna maumivu ndiyo, lakini maumivu yale ambapo unakuwa una furaha. Jamani Wema miaka 37 anapata mtoto wake wa kwanza. Kwa hiyo amekaa akitamani mtoto kwa muda mrefu. Kwa hiyo anaona yale maumivu kwake nothing. Mimi nifurahie nimepata mwanangu na mimi nimeweza kumshika mtoto akawa anamnyonyesha pale live kabisa na watu wanamuona. Alafu uzuri ni nini? Mbona hawasemi mbona mtoto amezaliwa tu ghafla hajapewa maziwa kopo, haja nini, anamnyonyesha mwenyewe. Wangekuwa amnyonyesha hapo maziwa kopo wangetunga tena stories zingine. Ah, sio mtoto wake huyo. Sasa anaenda pale hospitali, kila anaenda anamuona kabisa anamnyonyesha mtoto na mtoto ananyonya ana afya nzuri kwa sababu alikuwa chini ya uangalizi wa daktari toka alipogundua ana mimba.
Oh, nikasikia tena mtesi kwenye mitandao, oh, amepandikiza mara sijui na nini, sijui nini. Maneno ni mengi tunakutana nazo comment.
Yeah, ni kweli watu wamesema mpandikiza walienda nje, walisafirishwa. It's not true. Wema hajawahi kutoka nje ya mipaka Tanzania. Angesema mpandikiza hapa ndani sawa, lakini hawajawahi kutoka nje ya Tanzania Whozu na Wema. Kila siku tunakutana nao mtaani huko. Hawajawahi kusafiri, na mastaa wakisafiri lazima uone mbwembwe zitakuwa nyingi.
Na wakati anaongea pale kwenye baby shower, watu wanasema kwamba Wema aligundua mimba yake na miezi 5. Inaweza mtu akashika mimba ndani ya hiyo miezi yote asigundue kama ana mimba.
Yeah. Kwa upande wa Wema kusema amegundua baada ya miezi 5, ujue kwanza Wema alikuwa hana fear, haogopi kuwa na ujauzito. Kuna wale ambao wenza tuna sisi bado tunakaa kwa wazazi au tunajitafuta kwenye maisha, hatutaki kuonyesha kama au hatutaki kupata mimba. Kwa hiyo ile pale ukisikia dalili yoyote ukimisi tu period unakimbilia kupima. Na kuna age aliyokuwa amefika unaweza usipate period hata miezi miwili mitatu, ukaona ni kawaida, labda tu imeamua tu kutokuja kwa sababu labda mabadiliko ya kimwili na nini. Lakini kwa mtoto wa kiume, hapa anayeongea ni mama ambaye ana mtoto wa kiume jamani. Kwa mtoto wa kiume haupati dalili ya kichefuchefu, hautemi mate, haupati changamoto yoyote. Ndio maana unaweza usihisi ukaendelea tu na maisha yako. Lakini kugundua Wema akiwa na wiki 20 ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu mwili wake ulikuwa umeshapungua. Umemwona Zuchu amepata ujauzito, lakini ametanuka kwa sababu hajawahi kuchezea mwili wake. Wema alishauchezea mwili wake hapo way back. Ndio maana unaona hajapata mabadiliko yale ya kunenepa, kwa sababu tayari kupunguza, yani alishawahi kupunguza.
Kuchezea unamaanisha nini?
So unakumbuka alikuwa ni madam alikuwa Wema Sepetu akipita sehemu unaona malaika cute huyu hapa. Lakini alienda kujipunguza, na mimi nampa pongezi kwa Wema kupunguza mwili. Kwa sababu asingeendana na Whozu kama angekuwa na ule mwili, Whozu angeonekana kituko. Lakini yeye mwenyewe aliangalia future yake kwamba mimi bwana, huu mwili hapa sijazaa, nikija kuzaa nitakuwaje? Ndio maana alikimbilia kwanza kupunguza mwili. Kwa hiyo mwili wake ulishakuwa umepunguzwa, ndio maana unaona hajapata mabadiliko. Alafu kuna wanawake ambao wanapata mimba hawanenepi. Yaani hiyo ni mwili wa mtu. Unashangaa Wema akapata mimba nyingine akabadilika akanenepa. Kwa hiyo sasa hivi mimba ya kwanza waga inakujaga na kila mimba inakuja na aina yake. Unaweza kushangaa umenenepa usinenepe, unaweza ukakonda usikonde. Yaani kila mimba inakuja na changamoto yake.
Nini dhamira ya zile clip za tumbo ambazo zinaonekana Wema anafanyiwa ultrasound pale? Ni kwamba kuwaonyesha watesi kwamba bana, haya maneno mnaongea ongea mitandaoni mimi nawadhalilisha hapa.
Ya, ni kama wanataka kuprove kwa sababu unajua umeshapata mtoto, watu walikuwa wanakuambia tena wewe huwezi kuzaa, wewe ni mgumba. Umepata mtoto tena wanakuja kukuambia mtoto hujambeba. Yaani sasa inakuwa Wema yuko confused, haelewi jamani. Sasa mimi nifanyeje? Maana nishachoka. Hapa nawaonyesha kabisa jamani, hii hapa nafanya ultrasound. Mtu mwingine amesha kusema wewe ultrasound hiyo uongo, ameweka CD na play. Sasa kila wanavotoa proof ndo maneno yanazidi. Sasa mimi naomba nimshauri Wema.
Asitake kumwaminisha nyau yoyote yule ambaye anabisha kwamba hajabeba ujauzito. Mimi nimeshafanya uchunguzi mpaka pale safe. Daktari aliyemzalisha Wema, nimeshafanya uchunguzi mpaka pale hospitali, nikaambiwa bwana huyu kazaa, kafanyiwa operation. Na ni kweli.
Kumbe amezaa kwa operation eh?
Amezaa kwa operation Wema. Ya, sio kawaida. Ile kwa kawaida asingeweza kuzaa kwa mimba ambayo haijatimiza miezi 9. Kwa hiyo next time Wema, jamani, umeona changamoto ilivyotokea, naomba next time acha mimba yako mpaka uzae kwa uchungu. Watu wanataka kukuona unazaa kwa uchungu unateseka. Ndo wafurahie kwamba kweli Wema kazaa. Kwa hiyo ni mambo ya kizamani, unajua teknolojia inavyokuwa na mambo yanabadilika. Mambo ya kizamani kupata uchungu ni zamani. Sasa hivi watu nani wazungu wametuletea utamaduni.
Okay, sawa. Tuzungumzie kuhusiana na kauli ambayo pia dada yetu Aunty Ezekiel aliwahi kuizungumza kipindi cha nyuma kwamba yeye alikuwa na imani kabisa Wema Sepetu ipo siku atakuja kupata mtoto. Na by the way tumeona pia ile kauli ya Aunty Ezekiel imekuja kuzaa matunda. Kwanza tuanzie kwenye ushoga wa Aunty Ezekiel na tuje kwenye A-list ya kwa kina Jackie, wakina Irene Uwoya. Tumemwona pia Kajala naye ameenda pale. Tunafahamu pia taarifa ambayo tulikuwa tunayo mitandaoni na watu wanazungumza kwamba Kajala na Wema kama walikuwa hawana mahusiano mazuri. Kwanza huu ushoga wa hawa wote A-list, the way ambavyo pia na wenyewe walikuwa so excited baada ya kusikia Wema amejifungua na nini. Hapo kama auntie
Hapa kama Aunty Olie na kwenda leo. Mimi kwanza nimpongeze Aunty Ezekiel, amelibeba jambo la rafiki yake kama la kwake. Sio tu Aunty Ezekiel, nimeona A-list wengi wamepost, kina Irene Uwoya, kina Wolper amekuwa naye bumper to bumper hata kabla hajajifungua. Yaani ile ni kwamba imetuonyesha kwamba jamani kuna wasanii wanagombana, ila A-list hii ya kina Wema au kiboko. Yaani wameshaweka utoto pembeni, sasa hivi wanakwenda kama familia kwa sababu wao walitoka katika kipindi kimoja. Na ni ngumu sana kwa mastaa kuhaso pamoja, kutafuta ustaa pamoja mpaka sasa hivi wawe pamoja. Waga inafikaga katikati wanavimbiana, kila mmoja anaendelea maisha yake, anaacha mambo ya heka heka ya kuna nini ya kupendana. Kuna unaona kila mtu anafight kivyake, lakini hawa wamekuwa pamoja kwa moja, bega kwa bega. Utamwona huyu na Kajala, utamwona Wema na Aunty, na wasipoonekana pamoja ujue kuna maneno atazuka. Oh, hawa washagombana, lakini hawa wako pamoja na wanaishi kifamilia. Yaani ni jambo zuri sana ambalo mimi mwenyewe linanivutia.
Okay. Sawa. Kwa nini Lulu Diva hajapost? Wala hajazungumza chochote, kimya kama yupo hivi. Hivi yupo duniani kweli?
He, yupo sasa. Usipomposti Baby Olie utamposti nani sasa hivi?
Sasa mbona hajaposti?
Sasa ndio hivyo, kama usipoposti na maana unaonekana kama upo mjini, lazima uposti ili uonekane upo mjini. Yaani anayemposti Baby Olie ndo anaonekana, hey, kumbe huyu yupo, kumbe huyu yupo. Kwa hiyo Lulu Diva ana changamoto na Wema ambayo ameshindwa kujishusha hata kuonyesha katika kipindi cha ambacho mwenzake labda ana furaha sana.
Unahisi ni sawa?
Sio sawa. Yaani inapofika sehemu mna changamoto, eka changamoto zako pembeni, alafu mpongeze tu. Yaani Olie hahusiki jamani. We mfurahie mtoto yule, malaika wa Mungu. Hajui chochote, kama mna ugomvi mko marafiki hajui. We mpokee vizuri, mchangamke. Ona Tunda. Tunda si alikuwa na Whozu, lakini ameka changamoto pembeni, amepost jamani.
Sema ile tunda katisha.
Yani ile ndo binadamu tunaishi, afu binadamu wanaoishi hivi wanaishi muda mrefu sana. Tofauti na binadamu ambao wanaishi na vinyongo.
Jina la Olie kama Aunty Olie lina maana gani?
Nacho.
Aunty Olie jamani.
Nilitafuta, mimi nilivyoona tu jina nilienda kutafuta. Nimeshasahau, sijui ni kama mfalme, sijui mtoto wa mfalme, nimetafuta lakini nimesahau. Ila Olie anakwenda kwa jina la Olie Oscar John Lelo.
Bwana bwana. Hapa anti kama anti anaongea.
Olie ni Mchaga eh? Olie ni Mchaga jamani, kama unamchukia Olie na maana unachukia Wachaga. Kwa hiyo sisi tunasimama kama anti kwa kumkingia kifua Olie yote ambaye analeta kifua jamani. Tena Wema jamani, naomba uongeze maombi kwa sababu chuki zimezidi kuwa nyingi tofauti na zamani alivyokuwa peke yake wanamuita mgumba. Yaani naona bora hata angerudi kwenye ule ugumba kuliko sasa hivi amezaa tena ndo complain zimekuwa nyingi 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 jamani. Amtunze tu mtoto. Yaani amfiche mwanae. Macho ni mengi jamani kwa kweli mtandaoni.
Sema kwenye swala la kupongeza nilitaka kusahau ndugu yetu Diamond Platnumz Kama unavyojua na yeye bwana haiwezekani hata kama ilishatokea nyuma na nini pale, na yeye katia pongezi kwanza. Auntie Olie, umeiona ile post ya Diamond eh?
Nimeiona. Sasa hivi mimi nikwambiaje, usipomposti Baby Olie utamposti nani? Kila mtu anatamani kupita na huu upepo. Yaani mtoto amekuja na nguvu ambayo hakuna star atakuja kuivunja hii rekodi kwa kumzaa mtoto. Yaani hakuna, hii rekodi imewekwa na Olie peke yake. Alizaliwa Tiffah ilikuwa haijawahi kufika hii nguvu alionyesha Olie. Ukitaka kuangalia nguvu tunapima nini? Tunaangalia the way post imetembea. Tiffah kufikia hapa wakati Diamond ana introduce mtoto wake kwanza. Yaani ili hii rekodi ya Olie ivunjwe, Diamond arudiane na Zari. Ndo anaweza kuileta hii rekodi hapa tena akaiteka mitandao na akafunika hii post. Kwa sasa hivi mtu mashuhuri maarufu Tanzania ambaye anafuatiliwa sana toka amezaliwa na siku 5 ni Olie Oscar Lole.
Uchagani kule bwana Oscar aka Whozu. Kule wanasemaje, labda pengine umepata taarifa zozote kwamba kaliheshimisha taifa na nini
Washapata taarifa. Unajua kuna watu walikuwa wanachukia Wema kuwa na Whozu.
kwa usintania?
Lakini sasa hivi wameungana naye.
Wameungana?
Sasa hivi wamekubali kwamba da, yani huyu ambaye tulikuwa tunamchukia ndo akaenda kumpa ujauzito mwanamke ambaye alikuwa anateseka kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo wote wamesahau yale ya zamani, wameamua tu kumpokea mtoto na kufurahia kupata new baby boy. Yes, watu wengi walikuwa wanachukia mahusiano, lakini kuna muda inabidi maisha tu yaende. Kama Mungu ndo kaamua kupanga hivyo, inabidi tu yaende. Na ukiona yanaenda ujue Mungu karuhusu.
Kabisa. Okay, sawa. Tumeona mamake Wema jinsi ambavyo alivyokuwa na yeye ana furaha. Sasa hapa ndugu Whozu anachotakiwa kufanya sana sana, yani kwamba ukweni sa kule kwamba watu waendelea kuwa na furaha, kitu gani cha sana sana anatakiwa kufanya?
Ni kwamba tu ampende mtoto, ampende Wema na afate taratibu kama anataka kufata zile taratibu za kinyumbani, kumheshimisha. Kama tayari ashaipata heshima kwa mama, lakini ukweni wamfahamu. Kwa sababu mama Wema naye ni moja ya watu ambayo walikuwa wanaonyesha kama hawamkubali Whozu, lakini kwa sasa hivi ameonyesha ushirikiano mkubwa sana. Kwa hiyo afate taratibu. Hakuna mzazi ambaye anatamani kuona mwanaye anaishi na mwanaume ambaye hajaletwa hata nyumbani kutambulishwa au hajaja nyumbani kujitambulisha. Kwa hiyo afanye tu ule taratibu, hata asipofanya sherehe, afanye tu ule taratibu wa wazee kwa wazee, wakutane, waongee, mambo yaende, na wao wakunjue nafsi, mambo mtoto akue vizuri na wao wakae kwa amani.
Okay. Sawa. Tuna sherehe ya taifa hii, tunaweza kusema ni Wema and Whozu holiday, si ndio?
Siku ya taifa tarehe 12 mwezi wa 6 amezaliwa Baby Olie.
Okay.
Kwa hiyo natamani yani iwe hivi, iwe sherehe ambayo wazazi wenye watoto wa kwanza wa kiume tukutane sehemu, tufanye sherehe, tufanye party kwa ajili ya Baby Olie, kwa ajili ya kumpokea Baby Olie. Jamani, kupata mtoto wa kiume wa kwanza ni raha, sio rahisi. Kuna watu ambao wanatafutaga mtoto wa kiume kwa ugumu. Yaani mtoto wa kike wanasema kupatikana sio kazi ngumu kama kumpata mtoto wa kiume. Kwa hiyo Whozu alifanya kazi nzuri sana.
Okay. Nimeona pia kuna baadhi ya comment watu wanasema oh, Whozu sasa hivi amekuwa anapata changamoto, si kuna wanawake ambao pia labda wana shida ya uzazi nao wamekuwa wakimsumbua sumbua. Hii umeisikia hii? Umeisikia?
Nimeisikia. Sasa nataka niwape taarifa. Baada ya Whozu kupata mtoto wake wa pili wa baby boy, niliongea naye akaniambia, Kari, waambie nauza mbegu yangu moja shilingi milioni 10. Kama una tatizo na changamoto ya upate ujauzito, basi nenda muone Oscar aka Whozu. Anakupa mtoto.
Sasa si yuko na Wema tena.
Sasa labda ndo Mungu akampa biashara yake hiyo. Ndo biashara yake Mungu Mwenyezi Mungu kamwezesha. Yaani sasa hivi Whozu hatakiwi kuguswa, ni kama last born wa nchi hii.
Wacha.
Hatakiwi kuguswa kabisa. Yaani ukimgusa Whozu unataka nini tena? Unataka kuuliwa wewe na taifa. Hey.
Na sanamu lake lijengwa.
I say kwa kuwa Whozu ametuheshimisha, tumtafutie sana sehemu nzuri pale Posta.
Sio kwenye mlima Kilimanjaro.
Pale Posta. Pale Posta pale kwenye ile sanamu ya ile ya nchi. Pale pengine patafutwe namna hata ukanda wa pili huku paekwe sanamu nyingine ambalo la Whozu. Akamheshimisha mpaka viongozi wenyewe wamefurahi, wamempongeza. We nani alishawahi kupata mtoto akapongezwa mpaka na viongozi? Kwa sababu ni aso amepitia struggle. Mtu unakuwa unatamani kupata mtoto afupati.
Kwa hiyo ka struggle sana, nimwacheni sasa hivi enjoy maisha yake. Kuna wale ambao wanadai mstari kwenye tumbo. Jamani, nimekuambia kama wewe ni mtu ambaye umekaa tu kwenye mitandao ya kijamii, fuatilia maisha yanavyoenda, fuatilia kama ni mwanamke, maana wengi wanaodai ni hawa watoto wa 2000 havijui chochote, havijai kubeba mimba. Kuna matumbo ambayo hayaonyeshi mstari na kuna matumbo ambayo yanaonyesha mstari. Zile mimba feki zinazouzwa haziweki kitovu cheusi kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo chenyewe kinakuwa ni rangi moja kote, lakini ukiangalia tumbo la Wema kuna weusi katikati. Alafu hauna mstari, kuna mstari kwa mbali. Sio lazima kuwe na mstari kwenye mimba ya mtu. Kwa sababu ukienda kumwangalia mke wa Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Georgina, tumbo lake halina mstari. Angalia watu wengi ambao wana ngozi nyeupe, matumbo yao mengi hayana mstari. Lakini kitovu cha Wema kinaonyesha kabisa ni cheusi, tofauti na hayo mamimba feki wanayouza. Mimba feki haina kitovu cheusi, inakuwa na rangi moja kote. Yaani watoto wadogo ambao wamekaa tu mtandaoni, wana simu, hawezi kuchambua mambo. Sasa kama unashindwa kuona tu picha ukaangalia ukangamua, we maisha utayaweza kweli? Unatakiwa ukiwa mwana mitandao basi jua kufuatilia vitu kwa undani. Watanzania wengi ni wavivu, wavivu, wavivu kufuatilia mambo. Yaani anachoamua akilini kwake ndio hicho hicho ana comment. Na akisha comment moja, he, mbona hichi hamna? Watu wanakuja ndo wanazungusha hiyo hiyo story. Lakini wanaodai wengi kuhusu ujauzito wa Wema, wengi ni watoto ambao hawajapata ujauzito. Sisi tuliobeba mimba kuna vitu tukiangalia. Waulize watu ambao wamekaa karibu na Wema, wameteseka sana, lakini kwa kuwa walikuwa wanaweka private kwa sababu ya Wema alikuwa anataka kuonyesha mambo ya ujauzito, ndio maana wanaona kama ujauzito umekuwa surprise. Lakini watu wa karibu, mimi niliwaambia Wema ana mimba kabla. Mbona niliwaambia mapema tu jamani?
Nakumbuka mimi ulinipigia simu.
Wema ni mjamzito. Ingekuwa ni mimba feki, mimi ndo ningekuwa wa kwanza kuwapa taarifa. Sina haja ya kuficha Wema akidanganya. Naficha. Ingekuwa ndo exclusive, ningekuja niwaambia jamani, Wema Sepetu ana mimba ila kuna changamoto mahali. Lakini niwaambia Wema Sepetu ni mjamzito na Mungu akimsaidia mwezi wa 7 wa 8 atapata mtoto wake. Lakini Mungu kamsaidia huyo, kaamua kumtoa mapema mwezi wa 6 huu, kapata mtoto wake baby boy na ana afya njema na kilo zake nzuri.
Una washauri nini wanawake ambao wamepitia safari kama Wema Sepetu, labda pengine na wao wamekata tamaa kama Wema ambavyo alikuwa anazungumza kwenye ma interview kwamba bana, mimi sasa hivi nishakata tamaa na nini, unawashauri nini?
Na washauri kwanza, unatakiwa ujue, uende hospitalini wakupe uthibitisho kwamba una uwezo wa kupata mimba au uwezo. Kama wanakuambia una uwezo wa kupata mimba, just ongeza sana maombi, alafu pia fanya vitu upate mtoto. Pia kama mwanaume labda mbegu zake ziko wiki, jaribu kumpa lishe ambayo itamsaidia yeye kuboost. Yaani kuna vitu vingi vya wanandoa wanajua. Alafu pata muda. Yaani unatakiwa kama una changamoto ya kupata mtoto, unatakiwa uwe una relax sana. Sio ndo uko busy na mabiashara, changamoto ni nyingi, stress ni nyingi, afu unataka kupata mtoto. Lazima upate muda utulie. Yaani kama unaamua hata kukaa nje wiki hata mwezi au mwaka mzima, jamani huu mwezi mwaka mzima inabidi nipumzike nitafute mtoto sasa. Alafu hakunaga Wema na yeye nilikuwa namlaumu kitu kimoja. Hakunaga kupata mtoto kwa huna mahusiano yanayoeleweka. Yaani Wema mimi sijawahi kuona mahusiano yake yote serious, lakini alikuwa anajilaumu apati mtoto. Lazima unapotaka mtoto uwe tayari, ujiandae, tafuta partner wako ambao unaona huyu nitaishi naye kwenye shida na raha. Ishi naye, fanyeni sasa tendo la kupata mtoto na huyo mtu, alafu niambie mtakaa miaka miwili mitatu bila kupata mtoto. Sio uwezo ukaweza kumpa mtoto. Kwa hiyo Wema wana muda mrefu sana.
Hivi Wema na miaka 5 wale.
Wema alikuwa hajatulia, hajastiki na maisha na uhusiano mmoja. Kwenye kuhangaika hangaika hivi unaweza kukutana na mtu sio damu yenu na yako haiendani, hawezi kutoa mtoto. Kwa hiyo alitakiwa tu atafute mtu mmoja partner wa kukaa naye. Angekuwa ashapata mtoto muda mrefu. Ni kwamba tu alikuwa hajapata uhusiano mzuri la mtu ambaye ni mzuri ambaye anaweza kumzalia na akawa baba wa mtoto wake.
Sawa. Hongereni sana pia timu Tashtiti, naona mmepata kamjomba, si ndio?
Tumepata kamjomba pale.
Dada yetu Kijiwe Nongwa pale na yeye katotoa tayari.
Yeah, Zaiki Jononga na Amaira mtoto wake anaitwa, yes.
Amaira. Haya majina mnatoa wapi?
Yaani haya majina ni watu wa sasa hivi. Wewe ukitaka kumuita mtoto wako Tabu Masumbuko ni wewe, na atakuwa Tabu Masumbuko hivyo hivyo. Lakini sasa hivi majina yapo mengi sana. Majina yako all over, yani watu wanaandika majina kwenye mitandao. Ukiangalia list ya majina kuna majina zaidi ya 10,000. Kwa hiyo wewe ni wewe kwenda kuchagua jina lako, unataka umpe mtoto wako jina gani?
Kwanza sherehe ilikuwaje? Nilikuwa na pale na wewe umehudhuria eh?
Yes, nilienda kumsupport.
Okay. Ilikuwaje? Sherehe ilikuwaje?
Ilikuwa imefana na walikuwa kuna watu wengi, watu maarufu walikuja, kina Khadija Kopa.
Mama Khadija Kopa, alikuja Zailisa, walikuja watu wote wa kitimtim, tashtiti, ilikuwa ina watu wengi na alifanya shughuli nzuri, chakula kilikuwa kizuri sana. Juma Lokole alitunza pale.
Wacha. Kama kawaida yake mzee wa vibunda.
Mzee wa vibunda alikuja kutia mpunga pale.
Okay. Sasa Zuchu tutarajie naye ni kankali yule.
Kwa Zuchu sijajua bado sija predict nani.
Haijulikana anajifungua lini.
Ye mwenyewe kwa mwili ule ulivyofika sasa hivi, miezi miwili amalizi. Na yeye atajifunga.
Hata ndani ya wiki ijayo au?
Hapana. At least mwezi wa 7. Yule nadhani atachagua kama ni operation anaweza kawai mapema kama kina Wema kina Priscilla. Lakini kama anataka kwa uchungu ni lazima amalize miezi 9 yote. Wiki 40 za mimba lazima azimalize.
Okay. Sawa. Tusubirie pia tena kaango kutoka kwa Zuchu, si ndio?
Kwa Zuchu tena tunatarajia tena mtoto. Niliwaambia watu wakawa wanabisha. Mpaka sasa hivi kuna watu wanasema Zuchu ana ujauzito. Alafu atakuja kuzaa watasema alikuwa amevaa belti.
Nimeona hata Juma pia naye alisema Zuchu hana mimba.
Basi ndio hivyo watu wana confuse. Na kwenye mitandao kila mtu ana uhuru wa kusema cha kwake. Ila ukimwangalia Zuchu, muangalie anavyopromote Mbeju, kama wewe ushawahi kupata mimba, ushawahi kuwa na mtoto, unajua kabisa huyu tayari. Lakini wanaobisha ni hawa Gen Z, na sisi tumeona tuachane na hawa Gen Z. Tena Wema ndo asitake tena kujiposti, kujizalisha, maana atakuja kuambia toa video yote mpaka chini uonyeshe tumbo, atakuja kutuonyesha maungo yake yote. Ili mradi tu wa proof. Kwa hiyo achane na hawa Gen Z wote, akili hawana, wote ni wajinga wajinga huko kwenye mitandao, hawana kazi yoyote, hawajui kufanya chochote. Ndio maana wanakaa kudai vitu havina maana. Video zote zinaonyesha, ukikaa chini ukatuliza, chukua hata mwenzako, jamani tukae tu discuss. Hili tumbo la kweli au sio la kweli? Jamani angalia kitofu. Chambua video taratibu ili usizalilike mtandaoni. Unavyo comment ujinga tunakuona zero brain, una akili, kwa sababu video ya kuangalia bado unahoji maswali. Kuna siku atakuja kutuambia, sasa Wema hapa tunaomba video ya miguu iliyovimba, tujue kama kweli ulikuwa na mimba. Haya, sasa hivi wanadai tunaomba video mtoto akicheza. Sasa wanataka waonyeshe video za uchi. Kwa sababu mama yoyote ambaye amepata mimba, mtoto wako anavyocheza unatamani kurekodi.
Watataka hata sasa
Mimi mwenyewe ninazo video ambazo mtoto wangu anacheza na rekodi. Sasa video ambayo mtoto anacheza niko uchi. Sasa mnataka Wema waonyeshe sasa video za uchi, sasa awaonyeshe kwamba mtoto wangu anacheza hapa. Kwa hiyo kuapprove hao watoto wa Gen Z hawa wa 2000 hawa ni ujinga. Awaachie mbali, aendelee kumlea mtoto wake, aendelee na maisha yake. Yaani hakuna kumprove 100% kuonyesha kwamba umepata mtoto na wewe unajua kabisa nimepata mtoto, nimejifungua kwa operation na maisha yangu yanaendelea. Kwa hiyo kuapprove hao wajinga wajinga wote wa mtandaoni hawa tunawaita wajinga wajinga, utajikuta unajidhalilisha. Yeah, kwa hiyo achane nao.
Asante sana.
Asante.
CARRYMASTORY Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.